Umekuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu, na wakati mwingine umefunga na kuomba, lakini huoni majibu katika kile ambacho unakiombea. Unawaza sababu kubwa ni nini ambayo inapelekea majibu yako mpaka leo yakachelewa na kucheleweshwa kiasi hicho. Unawaza pengine ninaweza nikawa sijui kuomba vizuri, nitafute watu wanaweza kuniombea, niwashirikishe tuombe pamoja. Lakini bado huyaoni majibu moja kwa moja ya kile ambacho ulikuwa unahitaji mbele za Mungu akusaidie. Unawaza kwamba Mungu ana upendeleo, mbona Mungu anisikii? Wakati mwingine umekata tamaa kwamba basi pengine sio fungu langu au sio mpango wa Mungu katika maisha yangu. Unawaza kwamba mbona wengine wanaomba na wanaombewa wanapokea. Unaanza kuwaza ndani ya moyo wako kwamba mbona mimi mpaka leo sipokei? Mbona mimi mpaka leo sifunguliwi? Nimekuwa na shida hii kila siku. Nimekuwa na matatizo haya kila siku. Nimekuwa na vita hii kila siku. Mungu kuna nini? Mungu imekuwaje? Mbona napitia haya kila itopo leo? Nataka nikutie moyo na niseme na wewe na nikuongoze jinsi ya kufanya maombi yatakayoleta majibu haraka katika maisha yako. Kuna vitu muhimu sana ambavyo ukivifuatilia na ukienda pamoja na mimi, nakwambia ukweli, utamshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyotenda katika maisha yako. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yakobo 4:3. Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo utaona Biblia inatuambia kwamba tunaomba hatupati kwa sababu twaomba vibaya. Kwa hiyo kama kuna namna ya kuomba vibaya, maanake kuna namna ya kuomba vizuri. Sasa kati ya vitu ambavyo ni kosa au vinaweza vikapelekea Mungu asijibu maombi yako au mahitaji yako, mojawapo ni kuomba vibaya na kuomba kwa kutanguliza tamaa. Unapotanguliza tamaa yako au unapotanguliza ufalme wako au unapotanguliza kile ambacho unakihitaji wewe, kinaweza kuzuia Mungu asikujibie kama vile alivyokuwa amekusudia. Lakini ukitanguliza mapenzi ya Mungu katika maisha yako, linaweza likawa ni jambo la maana. Nikukumbushe jambo la msingi sana ambalo litaweza kusaidia. Kuna wakati Bwana Yesu alikuwa amepita kwenye kipindi kigumu, na kila akiangalia mbele anaona mauti iko mbele yake. Alitufundisha jambo zuri sana katika kuomba. Bwana Yesu akachukua nafasi ya kujitenga. Alikuwa amewachukua wanafunzi wake anaowapenda, akaenda nao mlimani. Akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe hivi. Yeye akasogea mbele ya uso wa Mungu kimaombi. Kitabu cha Injili ya Luka 22 mstari wa 41 na kuendelea. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Akapiga magoti akaomba. Jamani, huyu ni Yesu mwenye mamlaka na utawala. Alikutana na situation ngumu ambayo imezidi fahamu zake, na ana maombi ambayo anatamani amuombe Baba yake wa mbinguni. Ana maombi, ana mahitaji. Sasa anatufundisha jinsi ya kuomba, kwamba tunaombaje hasa pale ambapo mambo yetu yamekuwa magumu au tumekuwa na hitaji ambalo linahitaji kiwango kikubwa cha imani. Yesu anatufundisha akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, wala si mapenzi yangu bali yako yatimizwe au yatendeke. Kwa hiyo unaona Bwana Yesu anamuomba Mungu kwa akili, kwa roho na kwa ufahamu. Watu wengi huwa tunaomba kwa tamaa. Yaani maombi yako mengi unaomba kwa tamaa. Unawaza nikipata hiki itakuwa vizuri, mambo yangu yataenda vizuri. Sasa utaona Yesu anatufundisha jinsi ya kuomba. Kwanza, hitaji lako lolote ulilokuwa nalo lianze kutanguliza mapenzi ya Mungu. Na ukitaka uweze kuona Mungu anakujibu haraka katika jambo lolote lile unaomuomba, anza kutanguliza faida yake Mungu. Mungu anafaidika nini na wewe kupokea uponyaji kwenye jambo fulani, wewe kufunguliwa kwenye kitu fulani, wewe kujibiwa kwenye jambo fulani? Mungu anafaidika nini na wewe? Na ndio maana ili sasa, kwa sababu haujui vizuri kuelezea faida ambazo Mungu atakazozipata, basi inabidi utangulize mapenzi yake.
Yeye ndo anayejua kwamba mimi nikimponya na kumwokoa huyu nitafaidika na hiki na hiki na hiki. Utakapofanya hivyo, hata kama utapita kwenye lile jaribu, Mungu atakupa nguvu kwamba ni kweli umepita kwenye hilo jaribu au hutajibiwa kwa wakati huu, lakini kuna nguvu ya kuweza kuvuka kipindi ambacho unasubiri majibu. Kuna nguvu ambayo Mungu anakusaidia kipindi ambacho unangojea akujibu. Haina maana kila unaoliomba utalipatia majibu wakati huo, lakini kama hujapata majibu, Mungu atakuletea nguvu au atakuletea uwepo wa kuweza kukusogeza kufikia mahali ambapo ulikuwa unapahitaji. Mstari wa 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama machozi yake yakawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Oh my God, mpaka nasikia kuogopa. Huyu ni Yesu, ana mahitaji. Kadri alipokuwa akiomba, anaona malaika ameshuka kumtia nguvu. Ni nguvu gani? Ni nguvu ya kuzidi kuomba zaidi. Kwa hiyo alipokuwa akiomba hajajibiwa na ameomba mapenzi ya Mungu yatimie, ijapokuwa yeye alichokuwa anakihitaji Yesu ni kwamba kile kikombe kimuepuke. Ndilo ombi lake, kile kikombe kimuepuke. Lakini kinamwepukaje? Kimwepuke katika mapenzi ya Mungu, sio yeye atakavyo. Lakini kuna namna ambayo Yesu anataka. Sasa ili iweze kutimia, anataka itimie ndani ya ramani ya Mungu, sio nje ya ramani ya Mungu. Kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi. Kila anachokupatia Mungu katika ramani yake ndio wakati muhimu sana, kwa sababu kila jambo katika imani lina ramani. Mungu anajua kwamba ukifika eneo fulani inatakiwa upate hiki na kile. Ukienda mbele inatakiwa uinuliwe kwenye hiki. Ukienda mbele utakutana na kikwazo na baada hapo utainuka. Ramani ambayo itafanya wewe ndio yawe maisha yako. Ramani inaokuongoza ndio dira yako. Kila mmoja na ramani yake. Mungu alishaona, alishapanga kwamba wewe mpaka ufikie hatima ya maisha yako utapita hapa, utakutana na huyu, utakutana na yule. Adui anachokifanya ni kutupishanisha na ramani ya Mungu. Ni kwamba anakuondoa kwenye njia ya Mungu, anakupeleka kwenye njia yake ambayo inaweza ikawa kwa macho ni shortcut. Kwa macho inaweza ikaonekana iko hivi na hivi. Na ndio maana ogopa sana kelele za watu kipindi uko kwenye majaribu. Wanaweza kukutoa kwenye ramani ya Mungu, ukajikuta umepita kwenye ramani yao. Utafika mbele utapotea, hautaona mwanga. Na ndio maisha ya watu wengi ambao tunamwamini Mungu. Tumeondoka kwenye ramani ya Mungu kwa sababu ya vipindi vya mahitaji. Tumeondoka kwenye kumsubiri Mungu kwa sababu ya vipindi ambavyo tulikuwa tunahitaji matokeo kutoka kwa Mungu. Tumefika mahali tumekwama. Mungu amenyamaza, huku kwa giza kumenyamaza, tuliowategemea wamenyamaza, tumebaki peke yetu. Tunaanza kujilaumu, tunaanza kusema ninge, tunaanza kusema Mungu, mbona kama umenionea, umenitupa huku. Ni kwamba wakati wa majibu ya Mungu, wakati wa kumsubiri Mungu, wewe ulikubali kelele za watu wengine na ukajiambatanisha nao. Wale watu wakakufikisha mahali kwa sababu hawana ramani yako, wakakupoteza. Kwa umefika mahali umepotea. Hata ukiomba Mungu ajibu tena, hata ukilia Mungu asemi tena. Na ndio hapo anaposema Mungu kwamba lazima ukumbuke ni wapi ulipojikwaa ili ukatubu pale, alafu ndio uendelee mbele. Kwa maana yake kuna watu ambao hawataweza kuona mpenyo wa majibu yao katika lile ambalo ni hitaji lao, ni mpaka wamekumbuka ni wapi walipoachana na ramani ya Mungu. Ukikumbuka ni wapi ambapo uliacha ramani ya Mungu, Mungu ndio atakupa direction mpya ya kuendelea katika mahitaji mengine. Ni kweli unakula, ni kweli unavaa, ni kweli una nini, lakini kuna mahitaji yako ya muhimu ambayo yako ndani ya ramani yako. Hivi vitu vya kula, kuvaa na kufanya vitu vingine ambavyo unaviona ni vya kawaida, ni vitu ambavyo Mungu ameachia favor kwa watu wote. Ni viko kwa kila mtu. Yaani uombe usiombe, utakula, utavaa. Lakini kuna vitu muhimu ambavyo unavihitaji, ambavyo ndio funguo za maisha yako. Kitabu cha Ufunuo 2:5 anasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakuondoa au nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kwa kuna mahali ambapo tuliachaga ramani ya Mungu kwa sababu ya kipindi cha kuomba kwa muda mrefu na kutokuona majibu. Kuna mahali ambapo tulishikamana na Mungu na tukashikamana na mambo ya dunia na watu walivyokuwa wanatupa ushawishi wa jinsi ya kufikia majibu yetu kwa haraka, lakini kumbe tukawa tumemwacha Mungu. Kwa hiyo lazima ukumbuke ni wapi ambapo uliacha ramani ya Mungu, uanzie pale kuendelea mbele.
Niseme jambo hili, kati ya vitu ambavyo huwa vinafanya Mungu aweze kukusikia kwa haraka na kukujibu kwa haraka ni pale ambapo unaonyesha Mungu atafaidika nini katika kukupatia kile ambacho nakihitaji. Kwa mfano, tunakumbuka Hana alipogundua kwamba yeye hana uzao, kwa maana hiyo alikuwa ni tasa. Akaenda mbele za Mungu akafanya maombi ya nadhiri, akamwambia Mungu, ikiwa utanipatia mtoto wa kiume, mimi mtoto huyo nitamtoa awe mtumishi wako. Yaani yeye atakutumikia, yeye ataishi maisha ya kukupendeza wewe, yeye ataishi maisha kukucha wewe, yeye ataishi maisha ya madhabahuni. Kwa maana yake mama yake alimfanya mtoto yule kuwa mtoto wa nadhiri, kuwa mtoto ambaye alitanguliza kwamba atakuwa faida mbele za Mungu. Kwa sababu mtoto wa kiume kibiblia anazaa na uzao ukipatikana manake unarudi kwake. Basi aliamini kwamba watoto watakaopatikana kwa yule mtoto wa kiume wataleta uzao katika familia yake, kwa hiyo atakuwa hajapoteza. Sasa ni nini ambacho nataka niseme? Unapohitaji Mungu akutendee jambo, tanguliza ufalme wake. Tanguliza Mungu atafaidika na nini? Unamwomba Mungu kazi. Sasa haya, Mungu akikupatia kazi, mwambie Mungu, ninaomba ukinipatia kazi hii, nitafanya hiki na hiki kwa ajili ya ufalme wako. Nitafanya hiki na hiki na hiki. Mungu, ukinipatia hiki, nitakutumikia. Kuna watu walikuwa wamemwomba Mungu wapatie kazi, wapatie ndoa, wapatie watoto. Mungu akawapatia, ndio wakamwacha Mungu. Mungu anajuaga mbele kuliko hapa. Kwa hiyo ni vizuri kuomba huku ukitanguliza Mungu atafaidika nini na wewe. Mungu atafaidika kitu gani na wewe? Kuna watu wanaomba mambo ya Mungu hata kutoa sadaka mioyo yao ni migumu. Lakini mambo ya shetani wakitishiwa kidogo wanaweza kutoa mamilioni na mamilioni. Lakini mbele za Mungu hajawahi kutoa kitu cha kumgusa moyo wake ambacho anasema kweli nimetoa mbele za Mungu, kweli nimefanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kweli nimefanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nikukumbushe kitu. Tunakumbuka kwa habari ya Kornelio. Kornelio alikuwa yeye si mtu wa kuelewa sawasawa mambo ya dini, lakini alikuwa akitenda matendo mema na kuwasaidia watu, na alikuwa akitoa sadaka. Mungu akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako vimefika mbinguni, vimefanyika kuwa ukumbusho. Kwa tunaona kuna mahusiano makubwa kati ya sadaka na sadaka tu, sio sadaka ya kutoa. Kuna wakati mwingine Mungu anataka sadaka pia ya moyo wako. Kwa maana yake umwambie Mungu, nitajitoa kwa ajili ya kukutumikia, nitajitoa kwa ajili ya jambo fulani, nitajitoa kufanya hiki na kile. Inaweza kukufanya ukapokea majibu yako haraka kuliko unavyofikiria. Kama uamini, anza leo, utaenda kuona badiliko. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia. Unatamani uende kuwasiliana nami na kupokea vipindi vya kiroho na vitoa kila siku, basi namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, ni namba yangu private ambayo ninaweza kuwasiliana na wewe na nikakuhudumia. Usiache kunifuatilia kwa njia ya YouTube kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa au Maombi ni Dawa. Mungu akubariki na akutie nguvu ukaone ushindi katika jina la Yesu.